Bwana mtazamaji wa Choice Sport TV, nipo na Shekhe Msakuzi, shabiki ndakindaki pia wa Simba Sport Club. Shehe, vipi kwema?
Bwana kwema, afya kabisa kamili.
Bwana,
Sijui za kwako shehe.
shughuli zinaenda, dawa zinapigika, watu wanapata dawa za kutosha.
Kama kawaida mambo yanakwenda ngangali kinoma. Naam.
Sasa licha ya kupata dawa, tukiangalia katika upande wa mtani wako huku, nao pia wanataka kutoa ugonjwa waweke dawa, kwa maana wanataka kumuondoa Romain Folz za chini chini hizo. Romain Folz anataka kuondoka na kuja kocha wa Madagascar. Unafikiri kwa kuondoka Romain Folz kuletwa kocha huyu mpya wa Madagascar, kwako limekaaje kaaje? Ni sawa?
Unajua kila mtu mbadiliko kuangalia timu yake inavyokwenda. Uvema, yani na maana kuna usahihi na kuna si usahihi. Unaweza kusubutu kwamba jambo ambalo si lile uamuzi unaotaka. Sijui umenielewa eh? Kwa maana hiyo mtu anaweza kusubutu kile anachokitafuta akioni. Hata mimi Simba naweza nikaongea kama sisi wapenzi wa club au wapenzi wa mpira, si umenielewa vizuri? Kila mtu anachotaka anataka mtu mwenye matokeo thabiti.
Ndio.
Kocha mwenye matokeo thabiti. Kama umegewa timu, umegewa mechi, ukazifanya lakini watu hawaoni katika utendaji wako, hakuna budi. Sijui umenielewa bwana.
Maana wengi walikuwa wanalalamika na huyu kocha mpaka inakuja kutokea tetesi hizi za chini chini kwamba anakuja kocha mwingine, kwa sababu wengi wamekuwa wakilalamika kuhusiana na kocha kwamba mbinu hana.
Kwa hilo mimi nazungumza kwa upande wao. Naweza nikazungumza kwa ufupi tu. Kubadilisha au kutaka, hivi ni vitu kwa sababu kile unachokitaka ukipati. Na kama ukipati lazima ubadilishe. Kwa sababu nitaingia hata mimi huko. Nikiingia hata mimi nimeona vile vitu chini chini hapa haviendi. Sijui umeelewa eh? Kuna mibonge wachezaji iko nyuma lakini kocha haoni. Sasa haina budi nimepiga chini, nimeleta kichwa. Sasa ina maana kila mtu anaangalia nafasi ya kupata, si kukosa. Na ukiangalia wenzetu upande mwingine, huyu kocha wao mimi naweza kusema bado bwana mdogo.
Bado mwana mdogo.
Bwana mdogo na kazi walompa kubwa kuliko na uwezo wake. Yaani hilo ndo ninalokuambia.
Lakini ukiangalia kazi aliyopewa pale Yanga na wachezaji waliokuwepo ni kama vile ni mudu fulani.
Hilo kusema kumudu mimi nakataa. Kama kumudu ukiona paka mtu anakuambia ufai, kwa maana umeshindwa kumudu. Ukiangalia jinsi alivyo na timu kwa ile aliopewa, unaona kabisa brand yenyewe bado ndogo.
Brand dogo.
Ndogo. Na kama ingekuwa kwetu kama sisi wa Afrika, katimuliwa mchana kweupe. Lakini kinachowasaidia watu rangi.
Kwa Romain Folz bora aondoke tu.
Unaelewa vizuri? Mimi nasema kwa watani wangu sahihi wachokifanya. Ni sahihi. Ili wakitaka mambo yaende vizuri ni sahihi. Leo wachezaji wote unaona wana hasira. Sasa sijui anafundisha hasira.
Kwa hiyo ili mambo yaende vizuri ya sasa kwenye swala la kuchukua ubingwa lazima wafanye jambo hilo.
Nasemaje kwa ndugu zangu upande wa pili, ili wapate ubingwa, sio kuchukua, wapate ubingwa wa nje na ndani.
Dhidi yenu.
Watoe. Sio zidi yangu mimi hawezi kufikia.
Sasa ndio ubingwa wenyewe.
Sasa mimi nilikwambia siku zote nilikuwa najenga. Sasa najenga mimi nasubiri linta.
Kwani ubingwa? Kwani kwenye ubingwa mimi pia si upo hapo hapo.
Wewe unaanza msingi useme tunafanana. Nipo mimi nishapita, siwezi kujielekeza au kujielezea hapa.
Sasa si ndio naambia kutaka wafanikiwe ubingwa.
Ili wanifuate mimi ninavyotaka mimi. Sawa? Ili watoe kwanza yule. Kwa sababu leo sijaona pale kama anafundisha ule mchezo ukawa kamili.
Je.
Nachoona pale watu wanafundishwa hasira tu. Watu zinapigwa mbaki sasa hivi katika mechi. Sijui umeelewa eh? Mbeya City wametaka kuuawa, wametoka kwenye jakamoyo la kuuawa. Miguu ya shingo, miguu ya viuno, na ambao wachezaji sio wategemea. Sasa tujiulize, kwa nini akina Baka wanakuja kuwa na hasira hapa? Kitambo hiko mbona alikuwa watu tu wa kawaida. Watu wanacheza mpira, lakini leo watu wanaruka kareti sasa hivi Yanga. Sijui umeelewa?
Hiyo kwa nini? Kwa nini?
Inategemea mwalimu, labda kawaambia hivyo, mtu akikupita wesha.
Mwalimu mwenyewe acheki yule.
Na ndio maana na wachezaji wacheki sasa hivi, si unaona?
Si ndio udugu mama.
Ya kina Juma Nyoso ile ndio nakwambia sana, wachezaji hawacheki na ndio vitu tunavyoona sasa hivi. Kinachoendelea sasa hivi bado boxer tu Yanga. Nakwambia. Yaani pale chezeki mpira. Pita nimekamata buluza twende. Sasa mimi nawashauri watapofikia mwisho inakuwa ni tatizo. Waangalie mwalimu. Na mwalimu sio siku zote usubiri subiri. Ukisubiri subiri ndio nakuja kupotea katika msimu huo. Hapa hapa alipoona hili jambo tufanye 1 2 3, wabadilishe. Na mimi nawashauri hilo.
Kwenye kauli yako uliyosema kwamba wabadilishe, kwenye swala kubadilisha wanaweza wakapata kitu, kwa maana hata ubingwa wanaweza kuupata kwenye kauli yako. Lakini kwenye kauli hiyo hiyo pia kuna mmoja mchambuzi nilizungumza naye, naye alisema kwamba wana Simba kula kupiga kelele kuwashawishi wana Yanga kwamba waseme kocha huyu abadilishwe, Ni kama vile wanajipakia mkaa wenyewe, kwa maana akibadilishwa huyu kocha ndio ubingwa wa sahau kabisa, ndo yani ndio ile mara ya saba inaenda kuongezeka tena.
Mimi nakwambiaje mtangazaji? Jambo la kwanza la msingi nalokueleza nalokuambia, lazima uharibike hata misimu minne. Swala la kuambia badilishe walimu sio kupata au kubadilisha mwalimu kupata. Kwa msimu huu biashara ndio imekwisha.
Imekushaje?
Nakwambia wajipange upya mpaka wapate brand kama walizokuwa nao zamani.
Wajenge timu nao.
Ndio maana yake.
Msimu huu Yanga wajenge timu.
Sio msimu, yani msimu huu na tunaokwenda nayo. Watafute, yani kwanza upate mwalimu aje kufanana na timu, aje kufanana na viongozi au aje kufanana na uongozi, sio jambo la leo.
Sio jambo rahisi.
Lazima lichukue muda. Sijui umeelewa eh? Hiyo ilikuwa kina Nabi waliopita, tuliona hivyo michezo hiyo mpaka wamekuja kusimama, watu mpaka wanakopesha wachezaji, tumekuja kuyaona mpaka Yanga imesimama. Sijui umeelewa eh?
Ndio.
Sio swala kuambia tani zangu bwana, kweli maamuzi hayo wafanye kwa mwalimu, alete mwalimu. Sio kwamba kufanya hivi ndio kupata ushindi kwa msimu huu. Sio kupata ushindi, ila ndio kwa kujenga timu yao. Sijui umeelewa vizuri eh?
Nakuelewa.
Hiyo ni kujenga timu, sio kupata ushindi.
Sawa.
Hilo wasahau.
Yaani
Ili warudi nyuma, wakae chini, wapange uongozi wao upya. Na msimu wa mwisho nilikwambia itafikia Yanga watu watakimbiana.
bado hajakimbia.
Na nikakwambia Simba ya sasa hivi pinzani utaviona visu.
Visu viko wapi?
Leo waoni hivi hata macho una bwana mtangazaji, si unaendaga uwanjani bwana?
Macho yenyewe ninayo.
Eh? Angalia sasa hivi watoto wadogo wanavyoburuza gozi lile. Si umeelewa eh? Ukimweka hawa, ukimweka huyu unasema bora yule, mzuri huyu, bora huyu. Yaani kwamba wote burudani. Sijui umeelewa? Sasa uongozi ule ukija kuuharibu sasa hivi, kusema paka ujenge timu yako ije kuonekana vile, sio leo.
Jana kwa tumeona jana mmecheza mechi ya kirafiki na Al Hilal Omdurman na mmeshinda goli 2-1.
Sawa? Ndio maana nasemaje? Mimi huko sitaki kuongelea.
Ahwa soa.
Huko mimi sitaki kuongelea. Sawa? Kwa sababu nishakuwa burudani, ile pressure ile imeondoka. Sijui umeelewa eh? Lakini lazima waliokuwa mkono wa kushoto na wape target fulani, waangalie mwalimu. Kama si vile watavyovifanya, hii timu baadaye watapigana wenyewe kwa wenyewe, watagombana wenyewe kwa wenyewe ndani ya klabu.
Ngozi mbovu.
Sijui umeelewa eh? Uongozi wenyewe wametucheka sana sisi na tulikubali bwana, Simba 1 2 3, Simba iko hivi. Mwandishi uliyasikia hayo.
Yote.
Lakini leo, na ndio maana nilikuwa nakwambia, elewa usielewe, hizi timu mbili kubwa hizi, ukiona moja inafanya vizuri, lazima moja inafanya nini? Inapotea.
Vibaya.
Ukiona moja iko sawa, lazima moja inafanya nini? Itashuka. Yani ndio ilivyo. Ila msimu huu ni msimu wa Simba, utake usitake, mwandishi, msimu wa nani? Wa Simba.
Hebu weka kauli yako vizuri. Msimu huu
Wa Simba.
kwa nini wa Simba?
Si kama hivi tulikuwa shauri. Leo mwandishi umenifuata hapa, umenifuata kwa nini? Si umenifuata kwa ushauri. Na ushauri ndio maana nakupa ndugu zetu hawa, watoe mwalimu, waweke mwalimu. Huu ni ushauri.
Kwa sasa hivi mpo kwenye ushindani, mpo kwenye kushauri watu wengine.
Sasa ukiwa unafanya vizuri, si lazima anataka wewe unauza karanga kwa kilo, unauza kwa siku moja. Huyu mtu nusu hauzi. Si aombe ushauri kwako.
Msimu
Wewe leo mwenyewe mwandishi umenifuata kiushauri, hawa inakuwaje? Ndio maana nakwambia makovu haya ya kwao tushatoka sisi huko. Sawa? Sasa hivi sisi hatuna habari, kitambaa cheupe tu.
wa Simba. Swala la kujenga timu limeisha.
Kitambaa cheupe tu shehe. Unaelewa vizuri? Nyimbo ya Mbosso. Kitambaa cheupe tu. Sasa hawa lazima tuwahurumie, tunarudi chini. Leo wachezaji shehe, mchezaji wa kimataifa Ibrahim Bacca anakuja kucheza ile lafu kama ile ya Mbeya City. Sio mchezo yule. Mpaka leo anafungiwa. Timu ngapi? Mechi ngapi?
5.
5.
Yeye anakukosa
Tayari hiyo sasa inampoteza kwenye blandi. Sawa? Inampoteza kwenye nini? Kwenye blandi.
kwenye brand.
Leo utakuja kusikia huyu wa nyuma kafanya vile, wa mbele utasikia vile, wa hapa kafanya vile. Tayari timu inakuwa sio vile ilivyoanza.
Mzee Kipara.
Mimi kama Mo naambia Matola, hebu msimu huu blaza, blaza, Simba uko muda mrefu. Afu ogopa siku zote anaulisi kwa mwalimu anakuwa mkali, ili watu hatulijui. Matola kalisi kwa walimu wangapi?
Wa kutosha.
Ina maana Matola ni mwalimu. Sawa? Mimi ningekuwa kama Mo au kama nahusika, nasemaje? Blaza, simamia hii timu. Sio tunaku, kwani tumefungwa mara ngapi?
Deadpool
Huu msimu wote. Matola angalia, alafu wewe niambie.
anatoboa.
Sio biliani pale.
Yanga anakufa mapema sana.
Yaani mchele super, mchele wa nazi.
Yanga anakufa mapema sana.
Nakwambiaje utaona bunduki zinavotoka pale.
Pira para.
Sina kwambia mwandishi. Utaona bunduki inatoka pale kwa sababu mwalimu anaojua, mtoto wa mjini. Sasa unatuletea watu wengine wamejichora tu mikononi, hatuwajui walianza udensa, walianza wapi, unakuja Kocha ana kipuli, hujui huyu jamaa naye akitoka kwenye walimu anaenda kupiga show.
Ndio kocha huyo.
Lakini Matola liangalie kwanza, utasema vile jeshi mstaafu vile.
Nakwambia Kipanga nini?
Yeye mwenyewe anajiweza yani. Yeye mwenyewe ukimwangalia tu Matola. Na yule angekuwa kama ana rangi nyeupe kama wenzetu. Ana unywele uliofanya hivi Uarabu fulani, wangegombaniwa yule.
Angekuwa Guardiola yule. Angekuwa kama Guardiola yule.
Nakwambia angegombaniwa kwa sababu muangalie mtu ana ulisi mingapi mgongoni. Lakini dharau rangi tu shehe na ngozi zetu zilivyo. Lakini Matola bonge la mwalimu.
Ni
Afu ogopa ulisi, ulisi unapanda mara 7.
hapo hiyo timu.
Sijui umenielewa? Yaani ingekuwa ndio husika tunasema si wapenzi. Unatumika. Ningesema hebu msimu huu muachieni kama Matola kama jembe, hebu tuangalie hilo hapo.
Sasa
Afu ungeniambia mwandishi.
Sheikh Sakuzi, kwa kumalizia malizia endelea kusema sasa. La mwisho.
Mimi la mwisho nitarudi pale tu kwa watani zangu, unawapa tu shauri. Wakae chini, waangalie mifumo yao, watekeleze. Kwa sababu mimi napenda kwao wawe sawa, tuwe sawa, ushabiki ufanye nini?
Uendelee.
Uzidi kukua.
Shukrani sana.
Bwana nashukuru.